Utamaduni ni nguvu kubwa sana ambayo watu pengine hawaijui. Angalia jinsi Wamasai walivyotunza mila zao, dunia nzima inatafuta Wamasai wako wapi. Kwa hiyo kutunza mila ni kitu kimoja cha muhimu sana. Kwa hiyo sisi hapa Mwanga tunatumia swala la utamaduni kwa ajili ya kujenga umoja, lakini kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa malezi mazuri na ujumbe wa mambo ya maadili, lakini pia burudani. Binadamu pia anahitaji burudani kidogo. Royal Tour hatuzungumzii mambo makubwa tu, wanyama wa Serengeti, mbuga za Ngorongoro, no. Tunazungumzia hata vitu vidogo kama hivi. Kwa mfano sasa hivi hiki kikundi kimeongoza katika utamaduni wa vyakula. Tafsiri yake ni nini? Kwa sababu ni tuzo ya kitaifa, maana yake ni kwamba vyakula vyenye alama ya kitaifa vinatoka katika mkoa wa Kilimanjaro ambao uliwakilishwa na kikundi kutoka hapa Mwanga. Na waita, na waomba, na wakaribisha wabunge wote, kwa sababu hii ni tuzo ya kitaifa, basi wanapaswa kupongezwa na wabunge wote wa nchi nzima. Ikiwezekana siku moja tuwafanyie tour waje bungeni ili watu wawatambue na hiki chakula wakipika pale bungeni tukionje na kadhalika na kadhalika.
Mlezi wa hiki kikundi, hata kama kiko wilaya nyingine, lakini kwa sababu ambazo nilizungumza nimependa kukisimamia. Na tukipata vikundi vinavyofanya vizuri kitaifa namna hii, sio vyema tuviache hata kidogo. Sisi viongozi hatufanani, inabidi uwe mchangamfu sana ndio uweze kuvisogelea vitu kama hivi, lakini kama we mwenyewe si mtu unaopenda utamaduni, huwezi kwenda na hawa watu vizuri. Mimi kilichonifanya mpaka nikaja huku Mwanga, kwa sababu mimi napenda utamaduni wa Kipare, niseme ukweli, utamaduni wa Kipare. Kwa hiyo japo wao wako Mwanga, mimi niko Same, lakini sisi tuko kabila moja. Nimefuata hilo, ndio limenifanya niwasogelee sana. Kweli hiki kikundi kimeniimpress. Sina kikundi ambacho kinajitahidi kiasi hiki, na ndio maana nikachukua madiwani wenzangu wote wakina mama. Lengo langu ni wajifunze kitu huku, tukirudi kule na sisi tusimame imara kuboresha vikundi vyetu. Hiki kikundi kimefanya vizuri sana.